Jina naitwa Inspector Hamisi Shaban Dawa, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Kagera. Leo muda wa saa 4:02 asubuhi tulipata taarifa ya tukio wilayani Ngara kupitia kwa wenzetu Jeshi la Polisi kwenye zahanati ya Mshikamano, choo cha zahanati ya Mshikamano, kuna mtoto ametumbukizwa humo. Kwa hiyo tukachukua hatua kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, askari wetu wawili, mmoja ZM 3338 Bahati Lugudisha, na huyo ni sergeant, na mwingine FC 3802 Amosi Mwita, wakaelekea eneo la tukio, wakabaini kweli kuna mtoto ambaye yuko mle, wakachukua hatua ya kuvunja choo hicho na kufanya maokozi. Kwa hiyo wamemtoa huyo mtoto akiwa hai na wakamkabidhi kwenye hospitali ya Mshikamano, anafanyiwa matibabu. Lakini kwa taarifa za awali kwamba mama wa mtoto huyo hatujamfahamu mpaka hivi sasa, lakini uchunguzi unaendelea kupitia Jeshi la Polisi na wenzetu wanafanya huo uchunguzi. Jinsia ni ya kike, lakini umri kati ya 0 mpaka siku 3 kwa sababu ni mchanga. Ukubwa wa shimo kwa sababu hatujafahamu ni zahanati ya hospitali na pia ni choo ambacho kilikuwa kinatumika. Sasa hatujajua ukubwa wake, lakini kwa wastani alikuwa juu kwenye uchafu kwa wakafanya maokozi. Kwa hiyo ukubwa wa shimo tutapata baadaye. Kisha kanguo tu chini, lakini juu akiwa wazi na bado hata kitovu kilikuwa hakijaondolewa. Baini mtoto hakuwa na majeraha na bado alikuwa na afya, alikuwa mzima. Kwa hiyo wenzetu watu wa afya bado wanaendelea kufanya uchunguzi, nadhani taarifa kamili tutaendelea kupatiwa. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, jukumu letu ni kuzima moto, kuokoa maisha ya watu na mali zao, lakini pia tuna mpango wa kushirikiana na wenzetu watu wa taasisi ya ustawi wa jamii ili kuweza kutoa elimu pia na huduma ya afya kwa upande wa kliniki, kwa sababu wanaobeba ujauzito ni kina mama, na pia nao waanze kupewa elimu jinsi gani ya kutunza mtoto kuliko ni kumzaa mtoto na kuanza kumtelekeza, kukatiza maisha yake na ndoto zile za ule mtoto. Kwa hiyo tuna mpango wa kuandaa hiyo programu ya kuweza kushirikiana nao kwa ajili ya kutoa elimu ili tuepue haya ambayo yanatokea hivi sasa. Ni kweli Kagera sasa hivi ni tukio la pili ndani ya mwaka huu ambalo limejitokeza.